ATV, Amani TV DRC.
Wakiimba nyimbo za furaha, raia wa Kiliba Ondes wamempokea hii Jumamosi mgombea kwenye bunge ya kitaifa ndani ya chama cha kisiasa Nouvel Elan, Bibi Bobilia Bichinginyi Giselle, ambaye amepokelewa kwenye shule la msingi la Chirezi hapo maeneo ya Kiliba Ondes. Baada tu ya kumpokea, amejielekeza hadi maeneo alipotubia raia wa Kiliba Ondes sehemu ya soko. Katika hotuba yake, Bichinginyi Giselle Bobilia, ambaye ni mmoja kati ya wakina mama waliojitolea kugombea katika hali ya kuweza kutetea raia bungeni, amepata fursa ya kuomba raia wa Kiliba Ondes kumpigia kura.
Jambo kwa wote. Kwa majina naitwa Bobilia Bichingini Giselle. Je pense que siko mgeni, watu wengi hapa wananifahamu. Niko mtoto wa mjini, nilizaliwa hapa, nikasomea hapa, nikakomalia hapa. Na niko mama pasteur, niko na watoto tano na niko na diplôme mu développement rural. Kenye kinanifikisha mahali hapa, nilifika hapa juu ya lancement ya kampani yangu. Niliona kwa sababu hapa ni nyumbani, siwezi anzia Uvira, malgré mimi naishi Uvira, nikaona nifanyizie hapa, kisha vingine vyote vitaenda Uvira. Ninafika hapa mbele yenu. Ninafika hapa mbele yenu juu ya kusolliciter ma voix. Vraiment niko mtoto wenu, munisaidie, munisoutenir, munisaidie, munivote. Kwa sababu nilikuwa déçue, sasa niliona tuko na vote vote banaume, miaka yote tunatuma banaume, mais rien n'avance pas. Banaume bakashindwa. Les hommes ont lamentablement échoué. Banasahau rôle yabo. Et pourtant rôle ya député ni kuvoter ma loi, kudéfendre population, kusurveiller maaction ya gouvernement.
Huyu amewaomba kumchagua ili apate kupata namna ya kuweza kuwatetea bungeni kutokana na tatizo ya maeneo hayo. Bobilia Bichinginyi Giselle amepata fursa ya kutoa msaada wa mbegu kwa raia wa Kiliba Ondes ili iwasaidie katika harakati zao za shamba sehemu hiyo. Baada ya hayo, amepata fursa ya kuzungumza na waandishi habari kutokana na kile kilichomsababisha yeye kugombea na kuweza kujielekeza Kiliba Ondes ili kuanzisha kampeni yake rasmi sehemu hiyo.
Kwa majina naitwa Giselle Bobilia Bichingini, niko mariée wa cinq enfants, mama pasteur et niko TDR en développement rural. Na napatikana Kiliba Ondes leo kwa sababu ya kuya lancer kampani yangu hapa Kiliba Ondes, kwa sababu niko mtu wa mwingine, nazaliwa hapa na komalia hapa, nikaprofite occasion ya kubambia kama banichagule, niko na besoin ya ma voix, niko na besoin ni porter pour que ni défendre communauté, ni défendre population yetu ya Kiliba Ondes, kwa sababu niliona ça fait longtemps tuko natuma banaume et j'ai vu que les hommes ont lamentablement échoué, balishindwa. Ndio maana nikabambia bakinivote ndabasoutenir massivement, parce que kuéduquer une femme, c'est éduquer toute une nation. Kisa cha kuwagawanyia ile mbegu, kwa sababu niliona parmi ma secteur primaire ya développement, agriculture iko parmi ma secteur principal ya développement, kwa sababu ukimpatia leo franga haitafaa kitu, ukimpatia leo mchele haitafaa kitu. Nikawapatia ile mbegu kwa sababu ibasaidie après 3 mois batavuna na banaishi, inabasaidia na batoto yabo na familia yabo pour que bakuwe autonome na abo peke. Ujumbe ambao naweza nikawachia ni kuwashukuru sana, nawashukuru kabisa sana kwa kuniaccueillir, kwa kunipokea kama mtoto wa nyumbani. Vraiment accueil ilikuwa au zénith, kama président ndio anafika mwingine, watu walikuwa mingi sana mpaka nikafurahi. Nawashukuru sana na mimi nawarassurer, nitabasoutenir, mimi nabarassurer kama ndadéfendre Maintérêt ya mumungini bakishanichagula.
Yuko mwisho, nambari yako.
Ah, numéro yangu ni numéro 208, niko candidate de députation nationale comme président Adolphe Muzito. Natembea na kijana Nganya Mwendo Dieu Merci, iko ku provincial, na ni numéro 305.
Mtazamaji wa ATV, tunakuomba kujiabonner, kupartager, kuaimer na kupenda kazi hii. Aksanti tena kwa muda wako.
ATV, Amani TV DRC.